Analaumu eti analaumu nani Gwajima analaumu, anasema yeye ana kanisa lake na kanisa lake lina waumini. Sasa na anakwenda Mama Samia anaingia ndani ya uchaguzi. Sasa anauliza Gwajima, je, yeye akiwaambia maelezo fulani watu wa kanisa lake, je, watampa kura? Na yeye alipokuwa anafanya siasa kenda sehemu chungu mzima, kenda Tunduru, kenda Mtwara, kenda wapi, na huko mote alikuwa akifanya siasa, alikuwa akizungumza na Waislamu. Alikuwa anazungumza na Waislamu, hazungumzi na watu wa kanisa. Tumefahamiana. Lakini leo kalizuia kanisa, Mama Samia anadai Gwajima kanisa limezuiwa na Mama Samia. Kanisa kwanza halikuzuiwa na Mama Samia, kanisa limezuiwa na sheria ya nchi, uelewe. Hata kama akiondoka Mama Samia yeye leo, lakini sheria ya nchi iko pale pale na bado watazuiwa, hilo kanisa litazuiwa. Kwa hivyo sio kusema kwamba eti sasa imekuwa tabu, manake sasa mimi nikiwazuia watu wangu itakuwaje nikiwazuia watu wangu? We zuia watu wako. Kwani huu uchaguzi sio kwamba wa kanisa la Ufufuo tu, huu uchaguzi wa Watanzania. Tumefahamiana. Na haya unayofanya wewe, hata kama ungefanya msikiti, msikiti hauwezi kuruhusiwa. Madrasa haiwezi kuruhusiwa ikafanya namna hiyo. Na wewe hebu jielewe, na watu wa kanisa lako pia wajielewe. Wakati wewe haujaanzisha haya mambo ya vurugu ya kutaka kusababisha kuharibu amani ya ndani ya nchi, unahubiri, umehubiri miaka mingapi Gwajima? Na ukiwa katika kanisa ile kuna mtu alikujia akakuondosha ndani ya nini lako, kuna mtu alikuvunjia heshima, kuna mtu alizuia kanisa lako? Hapana. Lakini wewe sasa umebadilisha mfumo, unataka nchi uwape wazungu, waje wazungu hapa tuwane, halafu wewe ndio uwe kiranja wa hii nchi. Kwa hivyo usimlaumu Mama Samia wala usilaumu nchi. Basi wewe umewekwa hapo, umezuiliwa kwa sababu umevunja sheria za nchi. Kwa hivyo wala wewe hujamkera Mama Samia, wala wewe hauko hapo kuharibu jambo la Mama Samia. Mfumo wako uliotayarisha huo ni mfumo wa kuharibu amani ya nchi. Kwa hivyo usilaumu Mama Samia wala hausiki Mama Samia hausiki na yaliyotokea kwenye kanisa lako. Kwa sababu gani? Leo Mama Samia hata akiondoka, lakini sheria ile ipo. Wewe umewekwa, umezuiwa kwa niaba ya sheria. Na wakati ulipokuwa unafanya shughuli zako za kidini kama vinavyotakikana, haukutiwa ndani, haukutolewa, haukukadhibiwa, haukufanyiwa lolote baya, Bwana Gwajima. Lakini wewe umebadilisha. Kwa hivyo ni juu yako wewe kwanza kujilaumu kwamba umeingiza kanisa lako ndani ya balaa, na vile vile hawa waumini wako kama wana maarifa, waumini wako kama wana maarifa, lazima sasa wagundue kwamba wewe umelitia kanisa ndani ya matatizo. Kwa hivyo kinachotakiwa wewe sio kulaumu Mama Samia, hapana. Hukuwekwa ndani na Mama Samia, umewekwa ndani na sheria za nchi, sheria za nchi, na umevunja sheria za nchi. Unataka kuitia nchi katika ubaguzi, watu wabaguane, viingie vita, wazungu waje ndani ya nchi zetu kuchukua mali zetu, halafu wewe ukae katika maisha yaliyokuwa manono. Sasa serikali hiyo haikubali, serikali haikubali, sio Mama Samia. Hii ni amri ya serikali. Tumefahamiana, hii ni amri ya serikali. Na hivi ulivyofanya wewe, hata kama ungefanya msikiti, wewe sio wa mwanzo, sio wa mwanzo. Kuna misikiti mingi ilizuiwa, inafahamika. Kuna misikiti mingi ilizuiwa Tanzania hii, lakini haikuzuiwa na rais. Wakati wa Mkapa hakuzuia Mkapa, ilizuia serikali, sheria ndio ilizuia. Kwa hivyo wewe badilika, badilika. Wewe ndio umeitia nchi yako ndani ya balaa. Umeitia nchi yako, umeitia kanisa lako ndani ya balaa. Kwa sababu gani? Umetoka ndani ya mahubiri ya kiroho. Sasa wewe umeingia unataka kuwatumikia wazungu badala ya kumtumikia Yesu, wewe sasa unatumikia wazungu. Na hapo ndio lilipokuja tatizo. Wakati ulipokuwa unamtumikia Yesu hapakuwa na tatizo lolote. Mtikila ulikuwa ni wewe nani Gwajima ulikuwa ni wewe, ulikuwa unaendesha shughuli za kiroho, na wewe ulikuwa unaendesha shughuli za kiserikali, na ukithaminiwa na umepewa kuwa mbunge na umetiwa katika kamati mbalimbali. Gwajima wewe. Lakini kwa sababu ulikuwa unakwenda kwa mujibu ya maadili ya kanisa ya kiroho ya Yesu, Na vile vile ulikuwa unakwenda kwa mujibu wa maadili ya kinchi. Kwa hivyo yoyote, sio wewe tu, sio wewe wala sio kazi ya Mama Samia kusema eti yeye sasa azuie makanisa au azuie misikiti. Hiyo sio kazi yake, hiyo si kazi yake, lakini sheria ndio inayomulika. Ikiona huyu sasa atasababisha vurugu ndani ya nchi yetu, atasababisha vurugu, sheria ndio inayokuzuiwa. Sio mama Samia wala sio makamu wa rais. Haya ni mambo ya sheria. Kwa hivyo kinachotakiwa Gwajima, lazima ukubali kwamba wewe umelitia kanisa lako ndani ya matatizo, na kinachotakiwa wewe ubadilike. Na hawa wafuasi wako kama wana maarifa, wafuasi wako kama wana maarifa wote wameshajua kwamba wewe uliwapeleka vibaya, ulitumia kanisa vibaya. Katika kulitumia ndio yametokea hayo. Unalalamika, unasema kanisa la kwanza wamefuata wakawazuia, kanisa la pili, hata yakawa makanisa 400, kama lengo ni lile lile halijabadilika, serikali bado itazuia tu. Sio kwamba unakimbia mahali fulani eti unaona hapa nitapata usalama, nitafanikisha malengo yangu halafu serikali eti haikuachie. Na sio wewe tu, hata akitokea shekhe leo, shekhe kategemea msikiti labda wa Kitumbini kufanya vurugu ndani ya nchi, lakini ni ule ule na msimamo wake ni ule ule. Alivyoona kule Kitumbini kumezuiwa, sasa katoka kenda msikiti wa Mwembe Chai. Lazima serikali itamfuata, lazima serikali, kwa sababu ni yule yule na lengo ni lile lile, hakujabadilika. Kwa hivyo wewe inawezekana kabisa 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 ukarudishiwa kanisa lako na ukafanya shughuli zako, lakini baada ya kubadilisha msimamo wako. Ukibadilisha msimamo wako, ukabadilisha matendo yako yakawa sasa yanakubaliana na roho ya Mtakatifu Yesu, yanakubaliana na mifumo ya kiserikali, haina madhara, haina madhara kwa serikali, haina madhara kwa watu wa Tanzania, basi hoja utakuwa umemaliza. Sio eti shekhe leo kaanza Kitumbini, kaona kule nini, kenda Mwembe Chai, kaanza kenda msikiti wa Kariakoo, lakini makusudio yake ni yale yale na matendo na maneno ni yale yale. Au haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo utabadilisha misikiti, makanisa hata milioni, lakini kama hujabadilisha mfumo wako na mambo yako uliyoyakusudia, itakuwa kazi bure. Kwa hivyo tunawaambia sio wewe tu, tunawaambia na makanisa mengine, tunawaambia na misikiti, kwa sababu hata mashehe wapo. Wako mashehe tunajua wanafahamika kabisa, wameshachukua madola ya pesa kwa wazungu watutilie vita ndani ya nchi yetu, halafu wao wafanye nini? Wao wanufaike. Na kuna wanasiasa hapa ndani ya nchi yetu tunawajua kwamba wameshatoa watoto wao washapeleka nje, manake wanaiandalia Tanzania matatizo, lakini matatizo yale yaje kwetu sisi na watoto wetu, lakini wake zao watoto wao wameshawaondosha ndani ya nchi, na serikali inajua, na serikali inajua. Na si ajabu hata wewe pengine, si ajabu kwamba sisemi na uhakika, lakini nasema hata wewe pengine watoto wako hawapo Tanzania, wake zako, mke wako hayupo Tanzania, na wale ambao watu wako wa kiroho kabisa ndani ya kifamilia pengine hawapo. Sasa ukikuuliza au wale kwa nini wakwenda Ulaya? Sasa nyie watoto wenu mnasafirisha mnakwenda Ulaya, halafu mtutilie zogo sisi tufe na watoto wetu hapa, kisa misikiti au kisa kanisa. Serikali haiwezi kukubali hayo. Kwa hivyo yanayofanyikana hafanyi Mama Samia. Mtu yoyote atakayesema oh, Mama Samia unafanya hivi, Mama Samia unafanya hivi, haya sio mambo ya Mama Samia, haya ni mambo ya serikali. Na ndiyo maana Mama Samia hasubutu kunyanyua mdomo wake juu ya kesi iliyokuwa ya Tundu Lissu iliyokuwa mahakamani, na mwingine yoyote hawezi, kwa sababu ye hahusiki. Hapa inahusika ni sheria. Kwa hivyo tujirekebishe Waislamu, tujirekebishe Wakristo, tujirekebishe. Kwa kweli viongozi wetu wameingia katika mifumo mingine ya utafutaji sasa maisha, sio ya kiroho, si ya kiroho. Kama mtu yuko kwenye mafundisho ya kiroho hawezi kuleta matatizo, hawezi kuleta matatizo. Lakini matatizo yanayotokea ndani ya nchi yetu ni kwamba viongozi hawako tena kwenye mafunzo ya kiroho, sasa wako katika mafunzo ya kidunia. Kwa hivyo na sisi wananchi pia tuwe macho, tusije tukatumiwa kama petroli, tusije tukatumiwa kama mafuta, tukaingizwa mahali alafu moto ukawa mkali. Wewe tizama tu Kenya, tizama Kenya tu, Uganda.
Yule padri aliwaambia watu ingieni ndani ya kanisa, akawachoma moto wote, alafu akawaambia nyie mtaingia peponi. Unaona hatari eh? Sasa haya ni maslahi yake. Kwa hivyo hawakutumia akili zao waliopewa na Yesu hawa Wakristo, hawakutumia akili zao waliopewa na Mungu hawa Wakristo, bali walimchukua huyu kama ni mtu, walimpa nafasi ya uungu. Kwa hivyo Tanzania, wananchi wa Tanzania wakiwa Wakristo wakiwa Waislamu, wasiwape hawa mashehe, wasiwape hawa mapati nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu ni ya Mungu tu peke yake. Waliobakia wa binadamu tuwaangalie vizuri, tuwaangalie vizuri mashehe, tuwaangalie vizuri, kwa sababu madhara yatakuwa kwetu sisi watu wadogo. Wao wataondoka, hawa wataondoka mpaka wakija basi ishajulikana kama wamefanikiwa au hakuna matatizo tena. Kwa hivyo wananchi na sisi tuna sehemu ya kuleta amani. Waumini wa Kikristo tuna sehemu ya kuleta amani. Waislamu, waumini wa Kiislamu tuna sehemu na sisi ya kusababisha nchi yetu kuwa na amani. Kama tutakuwa wapumbavu pumbavu, tutafika wakati watatuambia mashehe wetu kwamba nyinyi ili mfanikiwe ingieni hapa, watatuchoma moto, alafu sisi na tukishachoma moto ule, alafu na akhera tutakwenda motoni vile vile, kwa sababu hatukuzitumia akili. Tumefahamiana. Haya mambo hayashikwi na mapadri, haya mambo hayashikwi na mashehe, na watu wenyewe lazima watumie akili zao.